Mpenda, muda wako umekwisha. Tunahitaji umiliki mpira haraka iwezekanavyo, la sivyo uhai wako uko mikononi mwetu. Tunahitaji umiliki mpira. Mpenda,
Sawa, lakini sasa nitaupataje huo mpira?
utajua utaupataje. Tunahitaji umiliki mpira.
Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh.
Ah, mpenzi. Nimefurahi kukuona. Ah, moja nimekumisi sana. Kwa hiyo leo tunaanza hapa kwenye hili kochi, alafu tunaenda kumalizia chumbani. Mimi naam sana na wewe.
We kijana, ni nani aliyekuamuru uje hapa? Eh? Unaingia kama kwako, yani kama chooni hivi. Ujisikia aibu kuingia kwenye majumba ya watu bila taarifa yoyote?
Mpende, hebu acha masiara bwana. Unajua mimi nimekuja kuenjoy na wewe bwana. Hayo maneno mengine mimi siyataki bwana.
Tena kuwa na heshima. Sina mapenzi na mtu, umenielewa? Ndani naye mpenzi mwingine. Hivyo nakuomba kuwa na stama na uondoke hapa nyumbani kwangu.
Yaani sijakuelewa mpende, unasema nini? Ina maana una mwanaume mwingine tofauti na mimi?
Hivyo wewe una akili timamu kweli? Yaani mimi niwe na pesa zangu, eh? Niwe nisijiachie na pesa zangu. Kipindi sina pesa nilikuwa najitafuta na nilikuwa napenda. Kipindi hichi nina pesa zangu pia nipende. Niwe na utumwa wa kutafuta pesa, afu niwe na utumwa wa kupenda mapenzi. We, kuwa na heshima. Sina mapenzi na mtu. Na napenda sana burudani kuliko mapenzi. Hivyo muda wako umeisha. Naomba utoke uende.
Ah, mimi siwezi kutoka bwana, kwa sababu mimi ndo mwanaume wako wa kwanza. Mimi na tunapendana, huyo kanikuta tena, inabidi wewe ndo aondoke atupishe.
We, koma, usinipangie, umenielewa? Hapa ni kwangu, sio kwako we kijana. Na alafu kingine, muda wako umeshakwisha. Nimesha kutumia, muda umeenda. Basi. Imeisha.
Penda, kama kuna kosa hebu niambie tuweke sawa. Mimi nimekupenda, nimekuzoea kiufupi bwana. Wanifanya hivyo bwana.
We mimi hapa sio mamako mzazi mpaka unizoe, umenielewa? Nitapiga simu polisi wewe.
Haina haja ila ni
Mzoe mamako mzazi sio mimi, umenielewa kijana? Kuwa na heshima zako. Nenda. Changanya kwa zako uende bwana. Nitamwambia mume wangu alikuwa huko ndani aje hapa kufurumusha hapa na katikati hapa mapanga. Si unajua tena kipi tena kinakuwa kizuri zaidi. Tutatolewa damu hapa. Mimi sitaki kuona damu kabisa sasa, nataka ni relax kabisa maisha yangu. Umenielewa? Kuwa na heshima. Naomba uondoke sasa hivi.
basi okay, anyway. Saidia hata nauli basi mpenzi wangu.
Kwenda huko. Sina nauli wewe. Wale kuleta nani? Wewe kijana vipi? Mna njaa njaa tu mnakuja kwenye majumba ya watu. Hujui pesa kaipataje mtu? Itamwagika damu, mimi sitaki kuona damu sasa hivi. Nimechoka kuona damu jamani.
Sasa hapa naona kama nikuimbie ile nyimbo. Hivi mchizi wangu naona mbona umesizi, au unaonekana moyoni una majonzi, au siku hizi dili zako zendi sawa. Haya baba, muda mrefu umeniita nimekuja hapa. Shida nini? Umekaa umetulia kinyamsisi kimya.
Ndugu yangu, naona hapa kuna kitu hakipo sawa hapa. Yaani nahisi kuna watu mimi wananionea wivu.
Wanakuonea wivu kwa sababu ya huo utajiri wako au kuna kingine?
Wananionea wivu mimi kumiliki mpira. Sasa kuna kitu kimoja nilikuwa nimekiwaza hivi. Nilikuwa naomba unisaidie.
Kitu gani?
Nitaka nikuchukue nikuweke ndani uwe kama mpira. Ili kwa ambao watakuja kutaka kuchukua mpira waje wakuchukue wewe.
Kwa hiyo mimi sasa hivi ndo nifanywe mpira, nichukuliwe nipelekwe uwanjani muda huu wa penalti sasa. Batu, muda huu wa faulo. Pia, muda huu sijui nini na nini mimi. Ah. Baba. Aku.
Nisikilize. Wewe unataka kuwa tajiri au hutaki?
Oi mame tate, ui, kuna mtu hataki pesa baba.
Na kumbe unataka utajiri. Mimi nataka nikubadilishie maisha. Nihakikishe unakuwa na hela, unakuwa na maisha mazuri kama ya kwangu haya.
Ah, hiyo bwana ni ngumu. Kwa sababu gani? Mimi nikishakuwa mpira na bimbiliswa pale chini. Sasa hiyo hela naitumia vipi?
Nisikilize mimi.
Ndugu yangu Gumbo, kuna kitu nataka nikwambie. Kwa jinsi unavyoishi na ndugu zako, unavyoona mtaani hapa wanakufikiria vibaya. Hivi unafikiria wale watoto wa kike unaweza kuwachunga kama unavyozani? Wale washakuwa wakubwa. Tena kibaya zaidi, watu wanahisi unatembea na wadogo zako, na hii sio picha nzuri. Samahani sana kama unaweza kunifikiria vibaya, ila picha ya jamii sio nzuri kwako.
Unajua binadamu ni mzigo. Kila unachokifanya naona unakosea. Labda nikuulize swali. Ulishai kutoa hela ukanipa kwamba wapelekee wadogo zako?
Hapana.
Ulishai kunisaidia kulea wadogo zangu walivyokuwa wadogo? Sasa inakuwaje kwa sasa hivi mnaona mabinti wazuri, basi kila mmoja anakuja tu anajileta leta tu eh? Mimi ndo najua uchungu wake. Nimeolewa kwa shida wale. Msione vile. Sasa inakuwaje mwanaume mwenye akili zake timamu anakuja anaingia katika choo ambacho sio cha kwake na mtoto wa mtu? Anajiamini vipi?
Siwezi kuzani ni vizuri hivyo.
Na kuomba siku nyingine ukiniita uwe na mambo ya msingi na sio hayo unataka kuzungumza. Wale ni wadogo zangu. Mimi nimepata shida kuwalea. Msiwaone vile sasa hivi mabinti wazuri wanaonekana. Sitaki mtu yoyote awasogelee wadogo zangu. Sitaki mtu yoyote aongee na wadogo zangu. Sitaki. Mimi ndo najua. Hakuna mtu yoyote aliyonisaidia kulea.
Mimi nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Usinifikirie vibaya sana ndugu yangu, kwa sababu mimi maneno yangu sio msahafu. Unaweza ukabadilisha pia.
Basi wale ni wadogo zangu. Uchungu naujua mimi. Mimi ndo nawalea wale. Hakuna mtu yoyote. Sitaki mtu yoyote aingilie. Wafikishie taarifa.
Ah, oh.
Oya Chado. Oya master.
Nani mwana?
Ah.
Hivi vijana.
Kama kaa. Fresh. Majani.
Kuna dada nyingi mshikaji wangu.
Wewe acha tu.
Sasa niache mimi nishika nini sasa?
Mimi nimekufuata hapo mwanangu, nimekutimbia maskani unipe ushauri. Sawa. Yaani kuna maseke yamenitokea hivi. Sasa nashindwa nifanye nini yani. Sijui umenielewa. Ndio maana nimekutimbia mwanangu.
Wewe kunywa sumu tu. Ukiona jambo alikujiulielewe vizuri kunywa sumu. Kwa sababu mwisho wa siku hii dunia sio yetu, hii dunia ina mwenyewe. Wewe unakufa tu. Wewe kuna jambo gani ushindwe kupiga mahesabu ukapata jibu? Jambo gani ambalo wewe linakusumbua?
Mpenda kazingua. Yaani Mpenda mimi nimemfumania. Huwezi amini maskani. Oya leo imeniuma babu.
Sasa mbona mafumbo ngonjera tena taarabu? Mpenda kazingua, Mpenda nimemfumania. Mpenda inaniuma sana. Wewe hata wewe ndo wewe ndo mimi sasa nakuelewa nini hapa?
Leo imeniuma sana mwanangu Chado. Ndio maana nimekuvamia maskani, huo nipe ushauri mimi nifanye nini?
Ah, wewe inakuuma. Wewe nani kwa Mpenda mpaka ikuume? Kwa hiyo ukifuma watu tu unakuja mimi. Kwa hiyo wewe unataka mimi nikamwangalie shangazi yangu aliyefumaniana naye au?
Master, yule Mpenda mimi goma langu. Umenielewa? Na miliki ile ile kitambo. Alafu nimemkuta na mtu mwingine chumbani. Wewe unadhani mimi ningefanya nini mwanangu?
Baba, yaani ukicheka na nyani mwanangu utavuna mabua.
Ndo yale yale ukicheka sio na mbwa utaingia naye msikitini. Stori zipo nyingi, leo ndo naziona. Una akili mwanangu, unajielewa kitu ambacho unaongea. Unajua unaongea na nani hapa? Unakurupuka tu unaongea mpenda kafanya hivi kafanya hivi. Wewe hujui kama mimi shangazi yangu. Au unataka tuane hapa ndio ujue kama mimi shangazi yangu afu hizo kauli unazoleta sizo. Mwanangu unanichukuliaje? Bwana ongea na wewe unanichukuliaje?
Chado.
Unanichukuliaje? Sio chado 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 vipi unanijua?
Mimi nimekuja unikushauri mwanangu. Sasa mbona unaniletea nzi mimi?
Wewe kavu nini? Wewe unajua si mpenda mimi nani yangu? Haya, unaniambia mimi kwamba umemfumania shangazi yangu na maana wewe mjomba wangu. Tula mwanangu. Kuwa mtoto wa kiume haujakamilika mwanetu. Nini sasa? Nini sasa? Unakuja kutamba nijue kama unatembea na shangazi yangu au? Kilichokufanya unakuja kuongea hapa una wewe mwanao mimi tu. Mimi tu mwanao akulipa kauli kama hizo. Si unaona kibao kwani usiende ukawapa kauli kama hizo? Oya wewe. Wewe. Umeniletea taarabu mwenyewe naziweza. Chunga chungio. Oya, chunga chungio mdomo kama ukiniletea mwenzako habari hizo mimi sizipendi.
Sasa sijakamilika nini?
Sasa wewe unaleta mambo ya kichoko mpaka niongee kwa nguvu watu wasikie.
Ah.
Wewe unaleta uchoko mwana.
Chado.
Huo uchoko.
Ah, acha mambo hayo bwana.
Huo uchoko unaoleta wewe. Na kama shangazi yangu amekuchiti wewe hujakamilika.
Chado. Acha mavi mavi bwana. Mbona unajezea nzi bwana maskani vipi bwana?
Wewe ulitakaje?
Mbona hivyo bwana?
Ulitakaje?
Mimi uniposhauri nifanye nini kutokana na yule mimi shangazi yako mimi nampenda, afu mimi mjomba wako.
Wewe nisikilize. Unaelewa? Afu wewe huwezi kuwa mwanangu mimi. Wewe huwezi kuwa mwanangu mimi, nakwambia kweli. Na nakuheshimu mwanangu kwa sababu moja tu, ni mwanangu. Ila ingekuwa mwingine kauli kama hizo mwanangu tusingeelewana saizi hapa. Yaani damu mpaka saizi ingeshatapakaa hapa. Tungeenda kuongea kituo cha polisi au hospitali huko. Yao. Yao. Yao, dunia ndogo ikuwa na heshima mwanangu. Unayemdharau leo kesho atakusaidia.
Kwa unanikataa mwanao au sio?
Mimi sikukubali. Yaani kuanzia leo mwanangu mimi na wewe tusijuane. Na kuacha kwa sababu wewe ni mwanangu. Naingia ndani nikitoka mwanangu nisikukute.
Oya Chadwe. Kwa jamaa kanikataa au sio? Fresh mwanangu, hamna noma. Mimi nitajua cha kufanya.
Ah, oh, inauma maumivu tu.
Habari yako za saizi dada?
Salama.
Ulikuwa kwenye mawazo sana eh?
Hamna kawaida.
Bila kupoteza muda, mi naitwa Ipi, natokea hapo juu katika ofisi za serikali za mitaa, na lengo langu kubwa kupita katika hii mitaa, natafuta wamama au wadada ambao ni wajawazito, na huo ujauzito ambao mimi nautaka huo una mwezi mmoja mpaka 5. Sasa sijui kama una ndugu yako, rafiki yako au hata wewe mwenyewe.
Yaani mimi dada yangu ujauzito wangu umetoka kuharibika jana tu. Ila naweza nikakusaidia. Kuna rafiki yangu nyumba ile pale ana ujauzito, anaitwa Asha. Ukifika ukimuulizia tu utaonyeshwa.
Basi sawa dada, nakushukuru sana eh. Acha nikuache, kuja niwahi. Lakini pole sana kwa matatizo eh. Pole dada.
Ah, oh, inauma.
Hivi hapa nimetoka kuzungumza na Gumbo. Inaonyesha juzi ulivyokuwa unakimbia alikuwa amekufumania na mdogo wake.
Hapana, sio kweli. Hiyo juzi yenyewe kwanza mimi sikushinda huku kabisa. Nilikuwa mbali.
Sasa iko hivi, Nahisi umfahamu Gumbo kama anavyomfahamu. Na kama kweli kitendo umefanya, mtafute umuombe msamaha. Kwa maneno yake aliyozungumza, Zairi sheria na kutafuta.
Sasa mimi nitamtafutaje mtu kwenda kumwomba samani wakati nakwambia sio mimi na wala sihusiki kwenye hilo swala. Labda yeye tu ana vitu vyake vingine, lakini sidhani kama, yani sio mimi kabisa. Kwanza hiyo siku sikuwepo.
Leo nimeongea kwa lugha ya upole kabisa. Lugha inayofuata ni lugha kitofauti. Kama unahisi ushakuwa mtu mzima, tafuta chumba upange ili wachezee hao wasichana. Na hii ni kauli ni kwako na ndugu yako taarifa nampelekea.
Alo. Mpenda ndugu yangu, jambo limetiki. Nimetoka kuipata hiyo mimba hapa sasa hivi muda taso mrefu. Ndio, huo mtaa walikoma tu hapa. Alafu sasa ile kama unavyoitaka mwezi mmoja mpaka mitano. Yaani sio mbali sana hapo uliko, aina hapo ulipo wewe na hapa bodaboda ni buku tu, hata sio mbali sana. Fanya haraka uje, afu huyu mtu inaonekana ana shida kama nini, njoo msaidie. Anaitwa Asha. Sasa hivi. Haya sawa. Hii ndio kazi ya kufanya. So unafanya kazi kutwa kuchwa, jua linakuwakia la utosi hata shilingi 200 uingizi. Unikae mimi nisubirie mahela yangu. Hey! 500,000 taslimu. Na alivyokuwa na jeuri umama katima na ya kutolea. Ha, mama mimi epi jamani kama najiona. Sasa leo nyumbani hata sirudi. Watoto sijui majirani watakunywa maji. Leo nyumbani kutanisamehe tu kwa kweli. Ngoja nichakalike mpaka niipate alioniambia 1,500,000. Siwezi kukubali.
Mpenda, una enjoy maisha
Kidogo tu.
kidogo. Kwa nini iwe kidogo Mpenda?
Nafikiria jinsi ya kupata mpira. Sijui nitaupata wapi huo mpira.
Mbona ni kitu kidogo sana kwako? Sana kupata mpira, kitu kidogo sana. Mpira unapatikana kwa kijana mmoja tena mwepesi, yaani mtoto mdogo sana kwako Mpenda.
Ni nani huyu kijana?
Anaitwa Kicheche Makoti, mtoto mdogo sana huyo, ndo anamiliki mpira. Na ukiupata Mpenda, dunia hii utaimiliki wewe. Hey.
Nitakuwa tajiri sana.
Yaani utakuwa ni mtu mkubwa, tajiri maarufu duniani.
Sawa mkuu. Sasa kama nao nani huyo kijana na unamjua, basi kazi unayo wewe mwenyewe. Naomba nifanyie hiyo kazi, nitie mpira rahisi sana. Nisaidie mkuu.
Wow. Mpira, hiyo kazi ya mpira nimeshaimaliza mimi kitambo. Nimeshafanya kila kitu, lakini unatakiwa uulete mpira kwa mkono wako mwenyewe. Utajiri wako unautafuta mwenyewe. Mimi ya kwangu yamekwisha Mpenda.
Mkuu, nitaleta mpira. Nahitaji maisha.
Yajayo.
Niona na faidi na kuwa tajiri na kuwa bilionea, umeanza kuwa na tamaa, mpira hupati mama.
Nasema hivi, ule mpira ni mtoto wangu kabisa kumzaa. Hivyo nataka mpira niondoke nao.
Yaani utoe mimba ya kwanza nichekelee. Mimba ya pili nikenue tu. Mimba ya tatu wewe.
Teua kiti kimoja kwa ajili ya kutoa kafara. Mgeni yoyote atakayeingia humu ndani hakikisha anakalia hicho kiti.
Unaonekana kabisa unanichukia, yani ipo siku utanitoa na mimi. Usinione kabisa katika sura yako, ila fresh.
Unajua mpira nimetoka nao wapi we? Mpira nimepata nao tabu sana ule. Siwezi kukupa kizembezembe.
Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wewe ndo mtoto anayetegemea, tegemezi kwa familia.